Jina langu ni Mhandisi Francis Mihayo, ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Kaskazini. Kuhusiana na swali lako la msingi ulioniuliza kwamba tathmini ya mwaka jana kwa maana 2024 na mwaka huu 2025, hii mikutano miwili iliyofanyika mwaka jana na huu uliofanyika mwaka huu, kikubwa zaidi sisi mamlaka ya mawasiliano kwanza tumefurahishwa sana na kuongezeka kwa mahudhurio ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka huu wahudhuriaji wamekuwa wengi, ukumbi ulikuwa umejaa, umependeza kwelikweli, lakini vile vile utulivu uliokuwepo ukilinganisha mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu pamekuwa na utulivu sana, ufuatiliaji wa mada mbalimbali zilizokuwa zinafanyika, lakini na michango iliyokuwa inatolewa kwa namna gani ya kwenda kuimarisha na kuboresha sekta yetu hii ya utangazaji. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenivutia ni uwepo wa baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wamekuja pamoja na wakufunzi wao kwa ajili ya kujifunza namna gani sekta ya utangazaji inazidi kukua, lakini namna gani sekta ya utangazaji inapaswa kuendeshwa. Lakini vile vile uwepo wa teknolojia mbalimbali za uandaaji wa habari, kwa mfano akili mnemba au wengine wanasema akili artificial intelligence kwa ile lugha ya Kiingereza, lakini uwepo wa maelezo namna gani unaweza kutambua picha feki, namna gani unaweza kutambua vile vile sauti au maelezo ambayo ni feki, ya maana ambayo hajakizi viwango vya kupelekwa kwa wasikilizaji na watazamaji. Kwa hiyo kwa uzuri zaidi ambacho nimekifurahia vile vile ushiriki wa watu, watoa mada walivyokuwa wamejiandaa, lakini vile vile washiriki walivyokuwa wametulia kwa kuuliza maswali na kupata madodoso mbalimbali. Lakini na mwisho zaidi maazimio ambayo ya mwaka jana, jinsi gani yalivyofafanuliwa, yale yaliyotekelezwa na yale ambayo bado yanaendelea kutekelezwa, lakini vile vile maazimio ambayo yameandaliwa na kupitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya habari. Tumeondoka na maazimio 18. Tunategemea haya maazimio 18 yatafanyiwa kazi. Yapo yanayotuhusu sisi mamlaka ya mawasiliano, yapo yanayohusu watangazaji wenyewe, kwa mfano uandaaji wa fedha au taarifa ya fedha katika vituo vyao. Lakini vile vile sisi mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana na Tume ya Uchaguzi tuendelee kutoa elimu hasa tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025, na kauli mbiu yetu kwamba wajibu wa vyombo vya habari kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuna uhakika kabisa yale maazimio tumeondoka nayo yatafanyiwa kazi, mengine kabla hata ya uchaguzi. Lakini ambacho kikubwa zaidi nimekipenda pia matumizi ya lugha. Lugha zinatakiwa kutumika, kama ni Kiswahili upate uzungumze Kiswahili, sio kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini hata matamshi vile vile yamesisitizwa na wataalamu. Kwa ujumla niseme tu ndugu mtangazaji kwamba katika mkutano huu wa mwaka 2025 mimi nimeona ni mkutano wa kipekee sana ambao ukilinganisha na mikutano mingine ambayo nimepaswa kuhudhuria. Umekuwa na mambo mengi, umekuwa na maazimio ambayo ni mazuri kabisa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, lakini umekuwa na mambo mengine mengi yanayohusiana pia na utekelezaji wa maazimio ambayo tumekubaliana.
Injinia, tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, nini rai yako kwa vyombo vya habari nchini?
Ndio. Kwanza kabisa rai yangu mimi kama meneja wa kanda ya kaskazini, vyombo vyote vilivyoko hapa nchini na kanda ya kaskazini kwa ujumla, tuzingatie yale tuliyofundishwa, lakini vile vile tuzingatie maazimio ambayo tumeondoka nayo. Kwa mfano uwepo wa wataalamu katika sekta ya utangazaji, lakini vile vile nizungumzie pia kuhusiana na vyombo vya habari vilivyoko kanda ya kaskazini na kanda nyingine kuhusiana na suala la uingiliaji wa utekelezaji wa majukumu, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari ambao wanajua kabisa kwamba wao hawana taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini unakuta ndo wanakuwa wapangaji, nani anaweza kumwajiri, lakini nani tu kipindi gani kiweze kuendeshwa. Lakini tuwaachie wataalamu wafanye kazi yao, tuwaachie wataalamu waweze kuendesha vipindi vyao na programu mbalimbali. Lakini sisi kama wamiliki, kwa maana wenye redio, tusiingie katika masuala ya utendaji, tuwape nafasi. Lakini vile vile kama tulivyoelezwa vile vile kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba programu zinafuatwa. Kwa mfano kuna mambo mjadala ulikuwa unaendelea pia namna gani tunafuata vipindi tulivyoviandaa kwa robo mwaka. Kuna baadhi ya vituo vya redio, lakini kuna baadhi pia ya vituo vingine ambavyo vikiamka asubuhi kazi yake ni kumsifia mwenye redio.
Kitu ambacho hawajaomba leseni kwa ajili ya kumsifia mwenye redio, wameomba leseni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawalisha wananchi taarifa mbalimbali nzuri zinazojenga jamii yetu, zinazojenga taifa kwa ujumla, na zile ambazo zinaweza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tuzingatie tu yote tuliyozungumza ni mema, pamoja na maazimio ambayo tumekubaliana kwa pamoja, lakini vile vile hata maazimio ya mwaka 2024 tuyarejee kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha tasnia yetu hii ya habari na utangazaji. Lakini vile vile tuwe makini sana na matumizi ya akili mnemba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tusije tukapotosha jamii na kuipeleka jamii au kuipeleka shimoni kwa kuwapelekea taarifa ambayo sio sahihi.